Through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy.
Yes, my fans, hi. Mko aje? I'm hoping you guys you are doing quite well. Mi niko salama, namshukuru Mungu kwa sababu ya kunipa hii nafasi na kuweza kuiona siku ya leo. I'm so happy guys because I can say nimeona mkono wa Mungu, naona Mungu anaendelea kunibariki, anaendelea pia kunibariki na mafans. Sasa naona tuko 388 subscribers, that means maybe few days to come tutakuwa 400K. Tutarejoice na tuseme Mungu asante sana, si ndio? Pia mimi guys nataka tu niwa promise nang'ang'ana na make sure guys I balance everything because not only those people, pia kuna watu wengine hapa nje wanaumia. Na kama sahi guys, kuna vile jana vyenye mliweza kusikia mambo tunaendelea kufuatilia ya akina Charles na Ibrahim, na tumeng'ang'ana kabisa mpaka sasa Bravo ikakuwa hakuwa anasikia vizuri siku ya leo, na hapo ndo DC aliniambia kwanza tumpe time akunywe madawa ndio tuweze kuendelea na mission kesho, sababu tungeenda kumforce huko maybe angeenda agojeke na ikuwe ni mzigo kwetu. So na mimi guys, nikafungua simu yangu ya ile calls, ile wakati maybe mafans wanataka niwasaidie. Kuna wale watu wametuma ujumbe wengi sana, sijaweza kuwasaidia nyinyi wote, but I promise you guys nitakuja na line na nitaweza kukuja kila mtu na time yake. Neither unataka kulipiwa nyumba, neither uko na shida maybe ya manguo, neither unataka nini. Awe, Senior Dave lazima nitakuja na nitakuona na nitatimiza. But for now guys, kuna huyu mzee ambaye aliweza kunipigia simu akaniita upande wa Kibo. Sasa niko Kibo. Watu wa Kibo mhoe. I'm hoping guys kama ni wa Kibo utaweza kuelewa. Kibo iko after toll. Ukiwa umetoka Juja uingie K Road ukuje toll ndio uingie Kibo. So akaweza kunipigia simu na akaniambia kwamba senior, mimi nataka ukuje unisaidie, kuna mambo mawili matatu inanisumbua ambaye ningetaka wewe kama senior ukuje unisaidie. Na mimi wakati nilikuwa naongea naye nikamuuliza ni mambo kama gani unataka nikusaidie, na hapo na hapo ndo aliweza kuniambia hataweza kunieleza kwa simu, niende niweze kupatana na yeye, my fans. Na mimi nikasema since guys lazima tusaidie, we have to save the lives of the people, lazima tuokoe maisha ya watu kama vile tuliweza kuokoa ya Bravo. That means we have to change the lives of the people. Nikaambia director, I think director Elvis ni atakuwa behind the scene. So nikamwambia guys, chukua kamera, wacha tukuje hapa Kibo tuweze kusikia mzee anataka vipi, si ndio? So mimi ningetaka tu guys nimpigie simu tuweze kusikia yuko wapi, na ndio tuone kama maybe basi tunaweza tukaweza kumsaidia ama vipi, watu wangu. I'm hoping mambo itakuwa sawa. Yes, I think things will be okay. Aha. So guys, I think mambo itakuwa sawa na kila kitu itakuwa best, kila kitu itakuwa best according to the way nafikiria. Things will be good. Wacha kwanza director, kuna simu ya maana nataka kupiga eh?
Yes sir. Kweli.
Naomba unitolee Kibo. Ndio kuna mambo ya family issues eh? Hiyo watu hawafai kusikia.
Hello.
Okay, yeah, so I think Guys, I'm back. Wacha nipigie huyu mzee niweze kusikia yuko wapi, si ndio? Okay. Yeah. So guys, najaribu nione venye itakuwa, ndio tuone venye mambo itakuwa, si ndio? We, kwani kunaendaje? Chukue simu.
Hello.
Halo sir.
Yes, sir.
Yes, habari namna gani?
Uko niko salama. Oh, ni wewe. Kwani uko upande gani?
Nimeingia na iji ya matangi.
Oh, kuja hivi mbele kidogo utaona kuna posti ya stima.
Okay.
Kuna mkokoteni tu hapo. Nipata tu hapo. Nimesimama tu kwa njia.
Oh, post ya stima.
Posti ya stima. Nimesimama tu kwa njia.
Aya, okay.
Unaona mtu amevaa t-shirt ya yellow na mistari hivi.
Ama ndio huyo. Oh, nimekuona. After kuvuka reli hapa.
Yeah, okay. Okay, sir.
Okay.
Sawa. Sawa.
Sijui kama kwanza. Ah, mister. Habari mzee.
Niko salama, habari yako?
Namna gani ndugu yangu?
Mzuri.
Yes.
Ama ni wewe ama natafuta nani?
Okay, ni mimi. Lakini sijui unatafuta nani?
Natafuta mtu anaitwa Senior Dave.
Oh, Senior Dave. I think.
Nimekutafuta mara mingi sana, nashangaa ni wewe kweli?
I think ni mimi kwa sababu sioni kama kuna mtu mwingine ama kwanza nijaribu.
Kama ni wewe,
Kwani haunijui mzee?
hebu piga simu. Bana, sijai kutana na wewe, sio lazima niangalie mzuri. Hebu nipigie.
Kwa sababu ya insecurities na nini. Uangalie.
Oh, nimeona sasa ni wewe.
Imeingia.
Imeingia sasa ni wewe.
I think ni mimi kwa sababu si ulikuwa umenitumia location na ikafika hapa ikaniambia ni hapa.
Nilikuwa okay.
Yes.
Niambie habari ya leo.
Niko salama. Sijui kama tungetafuta pahali maybe tunaweza simama.
Mimi tunaweza tafuta mahali. Tunaweza tafuta mahali tusimame tuongee.
Okay.
Hapa tuko kwa barabara.
Okay. Tufanyaje? Nikuje hivyo ama ni paka?
Ama ningoja niingie kwa gari. Unaweza paka ama tusimame ama niingie kwa gari.
Aha. Wacha kwa sababu hatujuani sana, wacha nipaki kando kidogo.
Paka.
Alafu tutafute ka place tunaweza simama.
Chunga nyuma.
So guys, I think mambo iko namna hiyo eh. Yeah. Oh my God. Oh my Jesus. Hellos, hellos.
Karibu.
Namna gani mzee? Karibu sana bwana. Yes.
Habari ya leo.
Yes.
Tulikuwa tumesalamiana.
Niko salama sana.
Wacha tena tusalimiane.
Tunaweza hata simama hapa hivi, si ndio? Yes. Tulisi hata tujuane. So hii ni Kibo eh? It's a nice place. Director, tukae wapi?
Kuka hapo juu naona iko hii side.
Oh, sawa. Tunaweza keti hapa basi. Ni vile tu hatuwezi keti hapa. Ama tunaweza keti. Jua mimi hakuna pahali sikaangi.
Simple man.
Yes. Naweza kuweka haka ka kitu. Uko aje lakini?
Uko salama? So mimi nimekutafuta sana.
Okay, unaitwa nani?
Naitwa Mwangi.
Oh, Mr. Moss.
Nimekutafuta sana.
Umepiga simu, nimeona hata message ulituma jana ukaniambia senior, kwani hutaki kunisaidia na mimi ni fan wako.
Ni karibu. Na wewe ushiki simu, inaonekana wewe kushika simu ni shida sana.
Wacha niseme si kukataa, ni vile sometimes unakuanga busy. Kama saa hii ukiangalia simu zangu zote ziko silent. Na si kupenda.
Sasa mimi nataka unisaidie kwa sababu nimefuatilia wewe umekuwa ukisaidia watu.
Lazima tu.
Na sasa leo ni kama mimi pia nimeangukia unisaidie.
Yes, hiyo ndio kazi yetu. Yeah, lazima tufanye maneno mingi sana.
Nataka unisaidie, mimi niko na shida kubwa.
Okay.
Ukiona mimi nikiongea hapa kama mzee, niko na shida kubwa.
You have a lot of problems.
Niko na shida na nataka nione kama unaweza nisaidia.
Okay.
Sababu mimi mke wangu mimi nimeoa, nimekaa na yeye kwa muda.
Twende pole pole mzee. Unajua ukinikimbiza hivyo nitakosa kuelewa. Unanielewa? Naomba tu tuende pole pole, uniambie unaitwa nani? Unaishi wapi? Hapa ni wapi? Unajua hata sasa sielewi.
Ni sawa, stress ndio niko nayo mingi, mambo na wanawake.
Nakuelewa.
Bibi ananisumbua sana.
Tutaongea hiyo, tutafika hapo.
Sasa mimi
Yes. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwangi.
Naitwa Mwangi.
Naitwa Mwangi.
Ama baba nani?
Mimi naitwa Baba Joy.
Baba Joyce.
Baba Joy.
Ama ni Joy?
Joy.
Oh, jina Joy.
Joy.
Okay. Aha, unaishi hapa?
Naishi hapa Kimbo. Hapa ndio naishi hapa.
Okay. That's great. Aha. Sasa Baba Joy, uliwezaje kutujua? Unajua?
Nimefuatilia kwa mtandao. Kuna rafiki yangu mmoja aliniambia ulimsaidia. So ni watu wengi sana wamenitumatuma. Nimejaribu jaribu hata kwa police station nimeripoti hii kesi yangu mingi sana. Lakini sasa nikaona wacha mjaribu pia. Unajua kila mahali lazima ugonge mbichi na ile yenye imeiva. So leo nimekuangukia.
So we haukuwa fan?
Sikukuwa fan.
Haujai hata watch our show?
Sijawahi, lakini sasa nimeambiwa na nikafuatilia kidogo.
Ni namba uliweza kupata?
Namba nilipata namba, nifuatilia kidogo juzi ndio nimeona kidogo ile watu wamesaidia. Nikaona hata mimi unaweza saidika.
Okay.
Ndio nikaachisha vitu zingine zote nikasema wacha nikuje.
Okay. Baba Joy.
Yeah.
Unajua tumekuwa tukideal na a lot of insecurities. Hebu niambie ni nini nitafanya ni feel comfortable nikikusikiza?
Unafaa uniamini. Kwanza mimi ni mzee, siwezi kudanganya. Ya pili, nimekupigia simu kwa muda mrefu. Na wewe hata umeona kwamba nimekuwa nikutafuta. So leo ndio nimekuja hapa. Hata tunaenda nawe mpaka kwangu kwa nyumba kwa boma. Utajua kwamba hapa ndio kwangu.
Itakuwa tricky kwenda kwa nyumba. Unajua sisi we have a lot of enemies. Venye unasikia tunasaidia watu, unapata ndo mambo inakuwa ngumu. So unapata kwenda kwa nyumba itakuwa tricky. Hiyo nayo unaweza kupromise hivyo.
Lakini nataka uniamini kwa leo.
Ni kwa sababu Baba Joy, hakuna kitu inaumanga mtu na hakuna kitu inaweza kukura. Eh? Kama yule mtu unadhani ndiye. Hata Waswahili walisema umdhaniaye siye.
Sila.
So mi naweza kuamini kabisa, lakini nikuja nipate kumbe venye nimekuamini sio hivyo. You have to prove to me ni kwa nini inafika pahali mpaka unaniambia niende kwako.
Na ni ukweli.
You know one thing, eh? I think director ni kama tutaacha huyu mzee, ni kama huyu hataki kusaidiwa.
Hapana, mimi ukiniacha sasa, mimi ukiniacha mimi sasa hapa,
Eh? Eh, bro, wewe unasikia anasema tuende kwake? Na ni siku ya kwanza kupatana.
ukiniacha mimi sasa hapa,
Mimi siwezi kuamini mzee. Wacha mimi niende zangu.
hapana, huwezi enda. Ukienda mimi nitashika wewe tu.
Na mbona unaniforce basi?
Sikulazimishi, nataka unisaidie. Sasa wewe
Unajua sasa umeniita, umeniambia tuende kwako. Aha.
ukisikia kesho mimi nimekufa utajisikia aje? Sababu ya stress imeniua.
Mbona ukufe mzee?
Sababu mimi bibi ananisumbua.
Okay. Sawa. So unataka tuende kwako juu ya bibi.
Nataka tuende kwangu juu ya bibi.
Sawa, tuanzie, tupe story basi. Tupe story mzee.
Mimi niko na watoto watatu.
You have three children.
Niko na watoto watatu. Wale nimezaa na yeye na huyu bibi ni watoto wangapi?
Wawili.
Wawili.
Aha.
Nimekuwa kazi juzi, nimekuja nikajaribu kuuliza Mama Joy watoto wako wapi?
Hey.
Akaniambia watoto wako Gishagi na nyanya yao. Nimechukua ndio huyo, mimi ndio huyo mpaka Gishagi. Nimefika Gishagi kuingia kwa kombo ndani kwa sababu ya heshima. Nimeangalia sijaona mtoto atakuja kunisalamia. Na kwa sababu nilikuwa nimebeba shopping yangu kidogo, nikapatia mama mkwe. Nikamwambia, oh, nilikuwa natembea tu kuangalia unaendelea namna gani. Akanishukuru, akaniuliza na watoto wako salama? Nikamwambia wako salama, kwa sababu sikutaka kumwambia kenye natafuta. Nikasema kama amesema Gishagi, so nitaangalia niangalie kwingine. Umenipata mzuri? So juzi tena nimekaa siku tatu nikasema hapana, wacha niende tena huko niangalie. Nimefika huko kwa boma, napata huko wananiuliza kwamba mara ya mwisho kuongea na bibi yangu imeisha karibu miezi 3. Sasa mimi nashindwa kujua watoto wangu wako wapi.
Okay.
Watoto wako wapi?
Watoto ni wangapi? Wawili?
Watoto ni wawili. Na ule mtoto mwenye anakaa na yeye, niko na watoto watatu wote nimekwambia, lakini kuna mtoto nimeoa yeye, alipata nikiwa na huyo mtoto, ni kijana mkubwa.
Oh, alikupata na huyo kijana?
Alinipata na huyo kijana.
Oh, bado kijana ni wako?
Bado kijana ni wangu.
Okay.
Nilipata na huyo kijana na kijana ni wangu. Sasa wote ni watoto wangu. Na wote anawachukuanga kuwa kama watoto wake. Sasa nashindwa kujua hawa watoto wangu wengine wawili wako wapi. Hiyo kitu inaniuma sana na niko na hasira ile mbaya sana. Hiyo kitu inaniuma kwa sababu nimetafuta watoto, sijui watoto penye wako. Sijui bibi yangu alipeleka wapi watoto wangu. Mimi sijajua kujua kweli watoto wangu wako wapi.
Na sasa wewe wakati kwani mzee unafanya kazi gani?
Mimi ni dereva wa trailer. Unajua hii kazi yetu ni ya masafa marefu Naendesha kampuni kutoka Mombasa, naenda mpaka saa zingine uende Uganda, uende Burundi, uende Zaire.
Oh, wewe ni mtu wa truck driver.
So tunakaa kwa barabara muda mrefu sana. Lakini yote ni kujituma kwa sababu ya kutafutia watoto. Umenipata mzuri? Lazima watoto wangu wasome, watoto wakule, na bibi yangu pia nimtunze. Mimi napenda bibi yangu. Lakini sasa kitu inanisumbua, watoto wangu wako wapi?
Watoto sasa una shida kwenye Na kabla tufike maybe hapo kwa watoto, kwani wewe differences yako na bibi inaingilia wapi?
Watoto, mimi nataka watoto.
Kwa sababu nimesikia ni kama hamuelewani. Since unampenda, as you said, ni kukua quick submissive kwako ama where's the problem, sir?
Siwezi jua.
Ama hii differences ilianzia wapi?
Mimi
Ama ukitoka ukienda kazi mambo ilikuwa namna gani?
Mambo ilikuwa mzuri, lakini bibi yangu alikuja all of a sudden akachange. Mwenyewe alibadilika tu. So nikijaribu kufuatilia kujua kwamba shida yenyewe iko upande gani, sijajua. Ndio nataka uende unisaidie nijue shida ni nini.
So it means, okay, mara yako ya mwisho kutoka sasa ndio uende hizo safari zenye umesema unaendanga, ulitoka huku lini?
Nimetoka huko imeisha karibu ni miezi 2, nilitoka huko mwezi wa 8. Mwezi wa 8. Naenda karibu miezi 3 4.
8 months.
Unaona kazi yangu hii mimi ya kuendesha gari.
Mwezi wa 8 sasa tuko wa 9, wa 10, 11.
Wa tuko mwezi wa 11, nimeingia 11. 11.
So umeenda 3 months.
Ni karibu miezi 4. Nimeenda 3 months.
Sasa ukarudi.
Mimi ndio nimerudi.
Na ukienda ulikuwa umeacha watoto wako in good condition.
Niliacha watoto wangu wakiwa kwa condition nzuri. Lakini sasa wakati nilipiga simu nikasema patia Joy nisalamie kwa simu, akaniambia Joy hayuko, ameenda kucheza. So nimepiga karibu wiki 2 Joy hayuko. So kuja kufuatilia watoto wangu hawako. Akaniambia Joy alienda kwa nyanya yake. Niwapeleke kwa nyanya. Kwa nyanya nimeenda siwapati watoto. Nimeenda huko kwingine sipati.
Oh, so wakati ulikuja ukakosa watoto, ulikuja usiku ama mchana?
Nilikuja mchana.
Ukaenda kuangalia bedroom ukawakosa.
Nikakosa watoto hawako.
Aha.
Na nikaambiwa, hata jirani mmoja aliniambia watoto hao ni muda kama watoto hawako hapa. Ndio nikamuuliza watoto wako wapi, akaniambia watoto nilichukua watoto nilipeleka Gishagi kwa nyanya yao. Ndugu yangu nakwambia nimeenda kwa nyanya watoto hawako. Nikarudi nikamuuliza watoto ulisema kwa nyanya mgani? Sikutaka kufanya vitu za maibu huko. Akaniambia hapana, wewe ulienda wrong. Enda kwingine ndio watoto utapata watoto wako kwa njia. Sasa nimekwambia nimezunguka watoto hawako.
Ukaenda tena. Na umewaangalia kwao
Hawako, nimeenda huko watoto hawako.
na kwenu kwa hiyo mama.
Huko tunaongea na mama, hata saa hii tumeongea na mama saa hizi, nimemuuliza wamekuja hapo hawako. Sasa sijui watoto alipeleka wapi.
Na, have you reported the case?
Nimeripoti kwa police station mingi sana. Wameniambia wanafuatilia.
Uko na OB? Uko na OB?
Niko na OB.
We guy. Na we ukiangalia na bibi yako sahii ashajua umeripoti ama makarao wamemuita?
Nilitaka ni walikuja wakamuuliza kidogo, yeye akasema huyu ni mimi ni msumbu. Aliongea mambo mengi huko, huyu mtu sijui nini. Sasa mimi nikaona ni wale pia ni kama sasa nasema huyu mwanaume mimi nikitoka napotelea nje na kwa sababu ya kazi. Sasa mimi nimejaribu waone, wananiambia wewe mzee watoto wako. Sasa nimeshindwa kujua nitasaidika na ndio nimekuja kwako. Kwa sababu mimi siwezi kuendelea kukaa, sina amani, sikuli sababu ya watoto wangu. Sasa nitaendelea kukaa watoto, mimi sijui watoto wako wapi, na hao watoto ndio watanizika mimi kesho. Kesho hii nikikwama nani ndo expect mtoto
Uchungu wa mwana ujuae ni mzazi, so tunaelewa the pain ambayo unapitia. So ni kumaanisha huyu mke wako wakati ulitoka mlikuwa in good terms na yeye, hamukuwa ati mmekosana ama namna gani?
Before nitoke alikuja akawa na ana change change drama fulani fulani. Lakini sasa yani ile upendo alikuwa nayo kwa nyumba alikuja akabadilisha akapunguza kidogo.
Kucheji kiaje?
So nikienda kwa nyumba upendo ile amepunguza kidogo. Hata chakula niletewa tu kama umbwa. Ushaipeleka umbwa chakula? Unatupanga pale sahani.
Hata niko na kaumbo pahali.
Unatupa. Sasa mimi nilikuwa naletewa hivyo chakula, maji ya kunawa niende nijinawishe. Nikashangaa huyu mwanamke ni nini, nikafikiria ama kuna mimba ingine, nikasema hapana, wacha nifuatilie. Kuja kufuatilia hayuko mimba. Lakini sasa hii madharau kidogo kidogo hii sijui ni ya nini. Ndio nataka unisaidie.
So madharau ilitoka kutoka bedroom ikakuja mpaka table room.
Hata vitu zingine za aibu siwezi kuambia.
So mpaka bedroom madharau ilikuwa tena.
Ni mingi sana. Tukilala pale hata kwa bedroom, mimi nikiangalia kando, yeye ni kando mpaka asubuhi. Lakini ukikuja utapata tunacheka huko nje, lakini ni shida huko ndani. Sasa nashindwa bibi yangu amebadilika namna gani? Sasa tena ndio hii imekuja tena mambo imekuwa makubwa, watoto wametoa kwa nyumba.
So ile kitu unajaribu kutueleza hapa mzee, I think naendelea kukuelewa kwa sababu umesema ya kwamba umeniita haswa kwa sababu ya watoto.
Sasa sijui kwa nyumba watoto wangu wameenda. Nataka uniende unisaidie watoto.
Hebu nikuulize, na si ati nauliza kwa ubaya, ni nini hiyo imefanya uone kama mimi naweza kusaidia kupata watoto since umejaribu kuripoti and imeenda in vain?
Na nataka unisaidie kusanitize, maybe kusanitize kwa simu utapata kujua penye watoto wako, kwa sababu bibi amenificha.
Oh, unataka to sanitize your wife.
Nataka pia nijue nataka kusanitize bibi yangu. Na nataka pia nijue huenda ikawa maybe aliwapeleka kwa baba mwingine, mimi si baba yao. Nataka nijue hiyo maneno, kwa sababu sasa kama watoto ni wangu,
Na watoto ni wako wako.
watoto ni wangu, hata mtoto
Have you ever done DNA?
nakwambia, mtoto wa mwisho akizaliwa, hata nimeweka jina ya mama yangu mzazi, na hata vituko, hata ukiangalia na mama yangu mzazi ni mtoto ni ule ule, wanafanana.
Another question pia ningetaka pia niweze kuelewa. Nimesikia umesema ya kwamba alikupata na kijana. What happened to your first wife? Ama hukuwa na bibi, ni ilikuwa ni kuadopt mtoto?
Huyu kijana nikiwa niko shule nikisoma, nilikuwa na unajua rafiki lazima mpaka utakuwa naye. So kwa bahati mbaya mama yake akapata mimba, na mimi sasa kwa hiyo wakati sikuwa na uwezo, ikawa kwamba mtoto nikaletewa, mama yake pia alikuwa anasoma, so mtoto hivyo hivyo akaendaenda hivyo, hata sijui penye yako, mimi nikachukua mtoto. So mtoto mimi nimekaa naye kama mtoto wangu.
Okay.
Yeah.
So sio bibi ati ulikuwa na yeye akapasa, ni ile tu uliadopt, ulichukua mtoto wako ule.
Hapana, hapana. Yeah. Mtoto wangu nilichukua mtoto wangu nilee.
So ulianza kukalea kakiwa kadogo?
Nilianza kumlea akiwa mdogo.
Akiwa na miaka kama ngapi?
Mtoto alikuwa na miaka 3.
Ama wakati ulichukua?
Alikuwa na miaka 3.
Okay, mzee, kulingana na vile unaeleza, I think sisi kama Senior Dave team tunaweza jitolea tufike hapo, tutaweza kujaribu tuone kama I will help you mzee.
Sasa umekubali utanisaidia? Nitashukuru.
Lazima nikusaidie kwa sababu vile umetaja tu mambo na watoto na uchungu wa mwana, ujue ni mzazi na mimi ni mzazi, niko na watoto pia.
Nitashukuru, nitashukuru. Nitashukuru. Nitashukuru.
Hata mimi nikajiweka kwa viatu zako nikaona maybe nikaweza enda nisikie mtoto wangu hapatikani, lazima niulize pia kama venye uliweza kuuliza.
Nitashukuru.
Na ukiangalia bibi, kuna maybe bad company amekuwa nayo ama mambo imekuwa namna gani?
Ndugu yangu, kwa sababu ya kazi ni muda mi hutoka, naweza maliza mwezi mmoja, wiki mbili, saa zingine depend venye tumepewa mzigo na kupakiwa. So ukienda nje ya nje unaweza kaa muda kitambo uzunguke urudi upate hata off. Sasa hapa katikati kusoma bibi yangu kama amekutana na bad company ama kuna mtu anamdanganya mahali, sijajua, ndio nataka uende unisaidie.
Unataka tuende nikusaidie?
Unisaidie.
I think nitakusaidia kwa sababu I think sina lingine, ni bali na hapa.
Si, okay, si mbali sana, lakini tunaweza enda.
But ile kitu nitakuadvise mzee, we nimeona uko na we ni kweli we ni mzee, kwa sababu kulingana na vile umehandle hiyo case, hujakimbilia vita ama umepigana.
Hapana.
Najua inaweza kuwa pia maybe ulimpiga ndio maana hataki kukwambia wako wapi, anataka uteseke mentally.
Hapana. Hapana, sijapigana.
Aha.
Bibi yangu mimi sijaimpiga.
Hujawahi mpiga.
Sijaipiga bibi yangu.
Another question, do you think your wife anaweza kuwa maybe ashai kucheat maybe ikakuwa sasa hao watoto wako kwa babako? Unajua pia ni poa tunajiuliza hiyo maneno.
Sijui, ndio nataka unisaidie. Sijuwezi jua hiyo.
Wewe ukifikiria unaona kama wanaweza kuwa wapi?
Mimi watoto najua ni wangu. Watoto mimi najua ni wangu.
So kulingana na wewe unaona kama wanaweza kuwa wako wapi?
Najua Mama Joy hawezi ndanganya.
Ile like unajua pia ukienda polisi unaulizangwa who are you accusing? Ama huwezi ukasema.
Mimi nilikuwa nafikiria maybe kama alipeleka kwa dada yake. Sasa siwezi jua vile, lakini sasa ndio nataka uende unisaidie.
Na ukiona bibi yako anaweza kuwa ananijua.
Hapana, hakujui. Hakujui.
Sawa. Wacha nianze kazi, itabidi nikupange kidogo.
Yeah.
Wakati utafika pale, mi ni introduce kama rafiki yako ambaye ametoka majuu. Na ametoka majuu kwa sababu kuna vile nataka nikusaidie pia uende majuu. Majuu. Unanielewa? Tusiende pale direct, mimi ni mtu wa kusanitize. Na akiuliza hii kamera ni ya nini, unaweza ukajaribu mconvince umwambie ni wazungu wake, yani ni wale wamempea kazi huko majuu, wanataka kujionea wale watu wanasaidia waende huko kama wanafi, because lazima waangalie condition yetu, waone kama tunajiweza ama hatujue.
Okay.
Yani ukuwe mpole ndio tuweze kwenda na step. Unajua tukienda bio tutaweza kujua anything.
Sawa.
Unaonaje mzee?
Sawa.
Ama uko na idea nyingine?
Okay, fine. Orthodox method tunaweza fika pale.
Ehe.
Mimi nita kuintroduce kama rafiki. Umenipata mzuri?
Kama rafiki mwenye anataka kukusaidia, ama unaweza sema rafiki mwenye anataka kukubaia trailer yako.
Na mnataka kutusaidia, unanipata? Ni sawa.
Are you getting?
Ni sawa.
Ama sifiti kukuwa naweza kubaia trailer.
Hapana, trailer unafika.
Si ndio? Yeah, so I think my people, kulingana na vile mzee ametueleza, nimeona kuna umuhimu wa kumsaidia as a friend. Ni kweli? Kwa sababu pia hata kama si fan wetu, mostly tuna targetingi kusaidia mafans wetu kwanza, lakini naomba pia ukue fan, eh?
Yeah.
Si ndio?
Yawa.
Yeah, so I think my fans, tutaweza kufika mpaka kwa hiyo boma, na tukiweza kufika we are going to update you. I love you guys, we salute you. Let us meet tukifika kwa hiyo compound ya mzee. Mzee, ingia gari tuende. Aya. Sawa sawa.
Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak